Yes, praise God. Tutasoma kitabu cha Mwanzo pale 12 kuanzia 1. Biblia inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Ya kwamba kuna mahali pale imesema ya kwamba hapa Mungu anamwambia Ibrahimu ya kwamba akaweze kuondoka katika jamaa zake, familia zake, na aende mahali ambapo ya kwamba angependa kumuonyesha. Lakini pale hatujaambiwa ni wapi ambapo Ibrahimu alikuwa anaenda. Hatujaambiwa ya kwamba Ibrahimu alikuwa anaenda katika sehemu gani. Na aliambiwa ya kwamba atoke katika nchi yao, aache jamaa zake, aache kila kitu. Yaani Ibrahimu alikuwa aondoke peke yake na familia yake na vitu vyake, na ya kwamba aende mahali ambapo Mungu hakuwa amemuonyesha. Uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Ibrahimu hakuwa ameonyeshwa mahali ambapo alikuwa anaelekea. Ibrahimu hakuwa ameonyeshwa mahali ambapo alikuwa anaelekea. Kwa hivyo swali ni je, kwako wewe Mkristo, kuna watu ambapo ya kwamba kutii sauti ya Mungu ni ngumu. Kutii, hapa tunaangalia kile kitu ambacho tunasema kutii. Ibrahimu aliweza kumtii Mungu. Na ya kwamba pili nasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kwa hivyo ili ya kwamba Mungu akaweze kumbariki Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa mtii, afanye vile ambavyo Mungu alikuwa anataka yeye afanye. Ya kwamba Ibrahimu hangebarikiwa kama hangeweza kutii sauti ya Mungu. Na ya kwamba aliambiwa aache kila kitu, aache jamaa zake, aache vyote ambavyo alikuwa navyo mahali pale, ili ya kwamba yaani wale watu wa karibu naye akaweze kuacha na aende katika ile nchi ambayo Mungu angeweza kumuonyesha. Na inasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Na nimekuambia Ibrahimu hangeweza kubarikiwa kama hangeweza kumtii Mungu. Na Mungu anataka ya kwamba yule mtu ambaye atamtii, yule mtu ambaye ya kwamba atafanya vile ambavyo amemwagiza. Tatu inasema, nami nitakuwabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ya kwamba mtu wa Mungu kupitia kwa Ibrahimu hata wewe umebarikiwa. Lakini ya kwamba ilikuwa ya kwamba hizi baraka zimiminike kutoka kwa Ibrahimu kwa watu wengine kutokana na ile kutii ambayo Ibrahimu angeweza kumtii Mungu. Na nne inasema, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba Ibrahimu amekwisha kumtii Mungu. Ibrahimu amekwisha kumtii Mungu. Amekwisha ya kwamba kufanya vile ambavyo Mungu alimwagiza akaweze kufanya. Ya kwamba kuna watu wengi Mungu ametuahidi tufanye mambo. Kuna vitu ambavyo Mungu alikuahidi ukaweze kufanya, lakini haujatii. Na ndiposa ya kwamba unapita katika mapito. Kuna mambo ambayo yanafanyika katika maisha yako, unashindwa ya kwamba hii itakuwa namna gani. Tafadhali kaa chini ujue ni wapi ambapo ya kwamba ulikosea, ni wapi ambapo hakuweza kumtii Mungu. Na ya kwamba kama Ibrahimu hangeweza kutii sauti ya Mungu, Ibrahimu hangeweza kubarikiwa. Kwa hivyo wewe ambao unanitazama, mahali popote unanitazama, wacha tukaweze kutii sauti ya Mungu. Wacha tukaweze kusikia maagizo ya Mungu. Na ya kwamba kuna njia mingi ambayo Mungu anazungumza pamoja nasi. Mungu anaweza kuzungumza pamoja kwa sisi wakati ambapo tumekosa. Kuna njia mingi ambayo Mungu atatuzungumzia ili ya kwamba turudi katika njia zake.
Wakati ambapo Mungu anataka kukuinua, kukuweka katika level nyingine, kuna vile ambavyo atazungumza. Na ya kwamba ni vyema tukaweze kusikia sauti ya Mungu. Ni vyema tukaweze kuangalia, tuone haya mambo yanafanyika, ni Mungu anazungumza ama ni shetani ameingilia kati. Kwa hivyo tukaweze kumtii Mungu, wacha tukaweze kumtii Mungu. Na wakati ambapo tumemtii Mungu, mtu wa Mungu utabarikiwa. Siri ya kubarikiwa ni kumtii Mungu. Na kutii Mungu kuna njia tofauti. Ya kwamba Mungu anaweza zungumza nasi kupitia njia tofauti, kupitia mtumishi wake, kupitia weather, nini, dalili, yani mambo mengi ambayo Mungu anaweza kuzungumza pamoja nasi. Kwa hivyo ni mimi na wewe tukaweze kutii sauti ya Mungu. Maana tusipo tii sauti ya Mungu, baraka za Mungu hazitakuja katika maisha yetu. Kwa hivyo ni vyema tukaweze kutii sauti ya Mungu.